Hello, karibu endelee kujifunza, na katika somo hili tutaangalia makosa kadhaa ambayo watu huyafanya wanapotumia neno to katika tenses, na hapa tutajikita katika zile tenses ambazo zinahitaji mabadiliko ya kitendo. Maanake kitendo kinatakiwa kubadilika kutoka katika hali yake ya kawaida kwenda katika hali nyingine. Kwa somo hili linahusu common mistakes ambayo inamaanisha makosa ya kawaida au kwa namna nyingine makosa yanayojirudia rudia au makosa ya mara kwa mara. Sasa twende kwenye mifano. Mfano wetu wa kwanza hauhusishi mabadiliko ya kitendo, ila unahusisha namna sahihi ya kutumia to katika sentensi kama hii. Tuanze hapa. Hii ninayoanza nayo ni kosa. Inasomeka hivi: I want go to the shop. I want go to the shop. Ya pili nayo ni kosa, ila katika sentensi ya pili ili neno to limehama kutoka hapa limehamia hapa nyuma. Inakuwa I want to go the shop. I want to go the shop. Hizi zote mbili ni makosa. Usahihi wake ni sentensi hapa ambayo inasomeka hivi: I want to go to the shop. I want to go to the shop. Na hizi zote lengo lake ni kusema ninataka kwenda dukani. Ninataka kwenda dukani. Kwa hiyo mtu aliyesema hivi alikuwa anataka kusema ninataka kwenda dukani. Aliyesema hivi pia lengo lake lilikuwa kusema ninataka kwenda dukani, lakini usahihi wa sentensi hiyo ni hii hapa: I want to go to the shop. Ninataka kwenda dukani. Na kosa hapa liko upande huu. Unapotumia kitendo want kinaambatana na neno to kama unataka kuongeza kitendo kingine. Maanake unapotaka kusema ninataka kufanya kitu fulani, lazima utatumia want to. Labda kama unataka kitu fulani, kwa mfano maji, utasema I want water. Hapo hakutakuwa na to. Lakini unapoongeza kitendo kingine hapa mbele, lazima uweke hili neno to. Kwa hiyo iwe I want to kisha uweke kitendo. Kwa mfano hapa kitendo ni go, I want to go, nataka kwenda. I want to go, ninataka kula, I want to eat, ninataka kusaidia, I want to help you. Lazima to iwepo. Kwa hiyo isipokuwepo ni kosa. Kama hapa to haikuwepo, kwa hiyo ni kosa. Lakini kosa lingine liko hapa, unapotumia kitendo go na unataja mahali fulani unapokwenda au anapokwenda mtu fulani, lazima neno to liwepo. Isipokuwa kama unataja kwenda nyumbani, haitakuwa na to, itakuwa go home. Kwa to go home ni kwenda nyumbani. Lakini kwa maeneo mengine yote utaweka neno to unapotaja hilo eneo. Kwa hiyo kumbuka, kwenda nyumbani to go home, lakini kwenda dukani to go to the shop. Kwa hiyo usiogope kuziweka hizo to zote mbili. Go to the shop hiyo ni sahihi, lakini hapa kosa lilikuwa kwamba to haikuwepo ya kwenye want. Hii ya pili want imewekewa to ikawa want to go, lakini go haikuongezewa ile to inayoelekeza mahali ambapo mtu anatakiwa kwenda, ambapo ni dukani. Kwa hiyo want to go the shop nayo si sahihi, kwa sababu go inaenda na to kama unataja eneo fulani mtu analotaka kwenda au kama ni wewe unalotaka kwenda. Kwa sahihi ni I want to go to the shop. Kwa hiyo kumbuka hizi to zote mbili zinakuwepo kwenye sentence kama hii. Na hii want inawakilisha vitendo vingine vyote ambavyo vitakuwa vinatakiwa kuongeza neno to vinapotumika kabla ya kuongeza kitendo kingine. Kwa mfano I need to go, I need to go, ninahitaji kwenda. Kwa hiyo need na yenyewe inaenda pamoja na to. Kwa hiyo itafuata kanuni hizi hizi za matumizi ya to kama nilizozieleza hapa kwenye matumizi ya to unapounganisha na neno want. Na vile vile kwenye go itazingatia utaratibu ule ule wa kuongeza neno to hata ikitumika huku na kitendo kingine chochote. Ili mradi tu huku kuwe kuna mahali fulani mtu anakwenda au kama ni wewe unatakiwa kwenda. Kuwe kuna eneo huku limetajwa ambalo linatakiwa kuendewa. Zingatia tu hapa vile vile home haitaenda pamoja na to, itakuwa tu go home. Ila want itaendelea kuzingatia ile ile matumizi ya to. I want to kisha kitendo na maelezo mengine yatafuata. Katika mfano wa pili na kuendelea, tutaangalia mifano ambayo inahusisha mabadiliko ya vitendo. Mabadiliko ya vitendo, na tutaona ni kwa namna gani to inatakiwa itumike katika mazingira hayo ambayo kunakuwa kuna mabadiliko ya vitendo. Katika mfano wa pili huu, hii ninayoanza nayo ni kosa. I came to saw you last month. I came to saw you last month. Came ni past tense ya come. Come, simple past tense ya come ni came.
Lakini pia saw ni simple past tense ya see. Kwa hiyo sentensi hii tafsiri yake ni mtu huyu alikuwa anataka kusema hivi, kwa sababu hii ni kosa. Mtu huyu alikuwa anataka kusema hivi, nilikuja kukuona mwezi uliopita, nilikuja kukuona mwezi uliopita. Lakini usahihi wake ni sentensi hii, I came to see you last month, I came to see you last month. Hiyo inamaanisha nilikuja kukuona mwezi uliopita, lakini ikiwa ni sahihi. Hii hapa mtu alikuwa anataka kusema nilikuja kukuona mwezi uliopita, lakini kuna kosa. Kosa lililopo ni kwamba unapotumia neno to, kile kitendo kinachofuata mbele hakibadiliki, haijalishi kiko katika tensi gani, haijalishi sentensi iko katika tensi gani. Kwa kitendo kinachoambatana na to hakibadiliki bila kujali hiyo sentensi iko katika wakati gani, iwe ni katika wakati uliopita, wakati uliopo, wakati ujao, iwe ni katika continuous, iwe ni katika perfect continuous, iwe ni katika perfect, iwe ni katika simple past, hakibadiliki. Kinachobadilika ni kile kitendo ambacho kimeambatana na kiwakilishi au jina. Kwa hiyo kiwakilishi au jina, kile kitendo kinachofuata pale, basi kitendo hicho ndicho kitabadilika, lakini kitendo kilichofuata baada ya neno to hakitabadilika bila kujali ni wakati gani. Kwa ndio sababu hapa kilichobadilika ni come imekuwa came na see imebaki vile vile badala ya kuwa saw. Kwa hiyo I came to see you last month, nilikuja kukuona mwezi uliopita. Zingatia kwamba hapa penye kiwakilishi, jina au majina, kile kitendo kitakachofuata pale ndicho kitabadilika na hiki cha kwenye to kitabaki kama kilivyo, kwa sababu I came inamaanisha nilikuja. Kwa maelezo mengine yote huku yatakuwa ni yanasimamiwa na hii hapa ambayo tayari inaonyesha kwamba ni wakati uliopita. Twende katika mfano mwingine ambao ni mfano wa tatu. Mfano wa tatu tutaona napo mabadiliko ambayo hautakiwi kuyafanya unapoweka kitendo kinachofuata baada ya to. Hii ya kwanza ni kosa. We have told John to done everything early. We have told John to done everything early, ambapo mtu huyu alitaka kusema tumemwambia John afanye kila kitu mapema, au tumemwambia John kufanya kila kitu mapema. Au mwingine anaweza kusema hivi, hii inayofuata nayo ni kosa. Mwingine anaweza kusema hivi, we have tell John to done everything early. We have tell John to done everything early, ambayo ni kosa pia. Lakini usahihi wa sentensi hizo zote mbili ni huu hapa. We have told John to do everything early. We have told John to do everything early. Kwa kitu cha kuzingatia ni kile kile. Hii ni present perfect tense ambapo kanuni yake ni kuweka kiwakilishi jina au majina, unaweka neno have au has, kisha unaweka kitendo ambacho kiko katika past participle. Kwa mfano kitendo tell, past participle yake ni told, kwa hiyo kinafuata hapo. Lakini to, kama nilivyoeleza katika mfano uliopita, kitendo kinachofuata hapa kinabaki katika hali yake ya kawaida. Kama nilivyosema, haijalishi ni katika tensi gani, kitendo kinachofuata hapa kitakuwa katika hali yake ya kawaida. Kwa kama ni do itabaki kwa do, kama ni come itakuwa come, kama ni go itakuwa go na kadhalika. Kwa hiyo usahihi wake ni we have told John to do everything early. Kwa hiyo huyu hapa alifanya mabadiliko ya kitendo kwenye kitendo ambacho kimeambatana na to, badala ya kufanya kitendo ambacho kimeambatana na neno have, ambapo ni kosa. Kinachobadilika ni kitendo cha hapa na hiki cha huku kinabaki katika hali ya kawaida. Kwa hiyo huyu alifanya kinyume, hiki cha hapa akubadili, hiki cha hapa akakibadili. Lakini huyu naye alibadili vyote, alibadili hiki na akabadili hiki, ambapo yote ni makosa. Kwa hiyo hautakiwi kubadili vyote, wala hautakiwi kubadili hapa kwenye to na kuacha hapa ambapo ndiyo sehemu husika ya kubadili hicho kitendo. Kama bado unaona unapata shida kuelewa sentensi hii, fuatilia tena vizuri somo la present perfect tense. Twende katika mfano unaofuata. Mfano unaofuata huko katika mtindo wa swali. Kwa tutaangalia pia kanuni ya kuzingatia kama imetokea unatakiwa kutumia to katika tensi fulani ambayo inabadili kitendo na iko katika mtindo wa swali. Swali hili la kwanza ni kosa ambalo linasomeka hivi: What have you decided to bought? What have you decided to bought?
Ambapo mtu huyu alitaka kusema umeamua kununua nini? Umeamua kununua nini? What have you decided to bought? Lakini usahihi wa sentensi hiyo ni huu hapa. What have you decided to buy? What have you decided to buy? Kwa hiyo kama umefuatilia kwa makini mifano miwili iliyopita, tayari hapa unaelewa kwamba kosa liko wapi. Kosa liko mahali pale pale tu. Baada ya neno to, kitendo kinatakiwa kibaki katika hali yake ya kawaida, kwa sababu hii bought ni past participle, lakini pia ni simple past ya buy, ambapo haya mabadiliko hayatakiwi, unatakiwa ukiacha kitendo katika hali yake ya kawaida. Kwa kama ni buy inabaki kuwa buy, kama nilivyosema, kama ingekuwa go ingebaki go na kadhalika. Badiliko ni hili hapa ambalo limekaa sehemu inayotakiwa. Kama unauliza swali, have itatangulia, itafuata kiwakilishi, jina au majina, itafuata kitendo ambacho kiko katika past participle, na kama kuna maneno ya kuulizia swali, kwa mfano what, where, when, yatatangulia kabla ya have, na utaratibu mwingine huu utafuata kama kawaida. Lakini itakapokuja to inaambatana na kitendo kingine, kitendo kitabaki katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo kosa, what have you decided to bought, usahihi, what have you decided to buy. Kwa hiyo kumbuka hapa lazima kitendo kibadilike, hapa kibaki katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo usije kujikuta kwenye swali labda umekiacha hiki ukabadilisha hapa. Kanuni inatakiwa endelee kuzingatiwa vile vile, haijalishi ni sentensi ya kawaida au ni sentensi ambayo iko katika swali. Twende katika mfano wa tano ambao pia ni mfano wa mwisho katika somo hili, ambao ni mfano namba 5, example 5. Hii ya kwanza ni kosa. She is trying to singing that song. She is trying to singing that song, ambapo mtu huyu alitaka kusema anajaribu kuimba wimbo huo au anajaribu kuimba huo wimbo, ambapo she utakumbuka unaweza ukaitoa kuweka jina lolote, kwa mfano la kike, lakini kama unataka kubadilisha she kuweka jina, utaweka jina la kike. Kama ingekuwa ni he ungeweka jina la kiume, au maana yake ungejua kwamba hiyo he inasimamia jina la kiume. Kwa she is trying to singing that song, mtu huyu alitaka kusema anajaribu kuimba wimbo huo au anajaribu kuimba huo wimbo. Lakini kama ingekuwa ni kuweka jina, ingekuwa kwa mfano Jane is trying to singing that song, ambayo angekuwa anataka kumaanisha Jane anajaribu kuimba huo wimbo. Lakini namna sahihi ya kuisema sentence hiyo ni hii hapa: she is trying to sing that song. She is trying to sing that song. Na kama uko makini umegundua kosa lilikuwa wapi. Utakumbuka kwamba katika present continuous unatakiwa uweke kiwakilishi, jina au majina, itategemea. Lakini kwa upande wa he, she na it utatumia is. Kwa hiyo is itakuwepo hapa. Kama ingekuwa ni I ungeweka am, kama ingekuwa ni you ungeweka are, kama ingekuwa ni we pamoja na they pia ungeweka are. Lakini kwa sababu ni she katika present continuous unaweka is, kisha kitendo kinaongezewa ing. Kwa kitendo kinakuwa katika ing kama ilivyo hapa, na kitendo kitakachofuata baada ya to kinabaki kama kilivyo, hakibadiliki, hakipelekwi katika badiliko lolote, kama ambavyo tu nimekuwa nikisema katika mifano iliyopita kwamba to ikitumika ikifuatiwa na kitendo, hicho kitendo hakitabadilika, haijalishi sentensi iko katika wakati gani. Kwa hiyo sentensi hii si sahihi, she is trying to singing that song, bali sentensi sahihi ni hii hapa ya chini, she is trying to sing that song, ambayo inamaanisha anajaribu kuimba huo wimbo au anajaribu kuimba wimbo huo. Lakini wengine pia sentence kama hii uitafsiri kama yuko anajaribu kuimba wimbo huo au yuko anajaribu kuimba huo wimbo. Baada ya kuziona hizi sentensi zote kwa Kiingereza, lakini pia ufafanuzi kwa Kiswahili nikionyesha ipi ambayo ina makosa, ipi isiyo na makosa, nizisome tena zote kwa Kiingereza tu. Kwa hiyo nitakuwa nasoma na kufanya kama nilivyofanya katika somo lililopita ambalo nilikuwa naelezea makosa katika matumizi ya can na should katika sentensi. Nitakuwa nikisema wrong, jua kwamba hiyo sentensi si sahihi, lakini nikisema right, jua kwamba hiyo sentensi ni sahihi. Kwa hiyo nitasoma sentence na kusema neno wrong au neno right. Ila kumbuka wrong si sahihi, right sahihi. Number 1, I want to go to the shop. I want go to the shop, wrong. I want to go the shop. I want to go the shop, wrong. I want to go to the shop, right. I want to go to the shop, right. I want to go home, right. Number 2, I came to saw you last month. I came to saw you last month, wrong. I came to see you last month, right. I came to see you last month, right. Number 3, We have told John to done everything early. We have told John to done everything early. Wrong. We have told John to done everything early. We have told John to done everything early. Wrong. We have told John to do everything early. We have told John to do everything early. Right. Number 4. What have you decided to bought? What have you decided to bought? Wrong. What have you decided to buy? What have you decided to buy? Right. She is trying to singing that song. Number 5. She is trying to singing that song. Wrong. She is trying to sing that song. Right. She is trying to sing that song. Right. Ikiwa unahitaji kupata somo lingine lililo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.